Taasisi Kilele inayohamasisha na kuwajengea uwezo wakulima kwenye biashara ya matunda na mbogamboga nchini TAHA imeingia mkataba wa makubaliano ya dhamana kwa wakulima na asasi ya kusaidia sekta binafsi ya kilimo PASS. Mkurugenzi mtendaji wa TAHA Jacqueline Mkindi amesema makubaliano hayo yatasaidia kuendeleza sekta ya kilimo kwa kiwango kikubwa.
Na tunawashukuru sana ndugu zetu wa PASS, na tunajua kwa kupitia mkataba huu tutawafikia wakulima wengi zaidi. Tunajua kwa kupitia mkataba huu tutafanya kazi kwa ushirika sana, sio tu kuwa connect ama kuwaunganisha wadau wa horticulture na fedha, bali vile vile kuwajengea uwezo wa matumizi sahihi ya fedha na vile vile kuwajengea uwezo wa kuweza kuchanganua mapato na faida na gharama wanazotumia kwenye uzalishaji huu. Kwa hiyo mkataba huu umepanuka zaidi, unalenga sawa kufikia fedha, lakini vile vile unalenga kujengea uwezo sekta ya horticulture ili tuweze kufanikiwa zaidi.
Amesema wakulima wenye mikataba ya kuuza mazao yao wana nafasi kubwa ya kupata mikopo ya fedha zitakazowawezesha kuongeza uzalishaji.
Tutawanufaisha wadau wetu hawa wa sekta ya horticulture kwa kupitia ubia huu. Lakini kitu kingine ambacho tunajaribu kukiingiza hapa na kuhakikisha kwamba kitafanya kazi ni matumizi ya mikataba ya masoko. Kwa mfano, kama kikundi cha wakulima sehemu fulani wana mkataba tayari wa kuuza, sasa mkataba ule utumike basi kama security ya kikundi hichi kupata mkopo. Kwa hiyo vitu kama hivi vitakuwa ni rahisi na vitawasaidia sana wakulima wetu kufikia mikopo hii kwa staili nafuu zaidi. Kwa mfano sasa hivi kuna watu wanasafirisha labda French beans ama wanasafirisha viazi. Sasa kwa ile kampuni kama imeingia ubia na wakulima wawazalishie, tayari tu kwa hii kampuni kuwapa hawa wakulima contract. Ile contract wakulima hawa wanaweza wakaitumia kupata mkopo.
Mkurugenzi mtendaji wa asasi ya PASS Nicodem Bohai amesema lengo la asasi hiyo ni kuwawezesha wakulima kujikwamua kutoka kwenye umaskini na kuongeza ajira. Bohai amesema wanaimani wakulima wa mbogamboga na matunda watanufaika kupitia makubaliano hayo.
Kwa project ndani ya Wizara ya Kilimo, na PASS ni taasisi ya serikali ambayo inaendeshwa kwa ubia na wadau wa maendeleo, development partners. Na kazi hasa kubwa, lengo kubwa la PASS ni kuondoa maskini kupitia biashara katika sekta binafsi. Na tunaondoa maskini kwa kulenga vitu viwili vikubwa. Kwanza ni income, mapato ya mkulima moja moja katika kaya yake, na pili ni ajira. Na nikisema ajira, sisi tunalenga ajira inayozalishwa katika sekta ya kilimo. Labda kwa kutoa tu mfano, kama una shamba lako, una greenhouse yako ya horticultural products, so unaajiri watu pale. Tuna track ajira zinazozalishwa na miradi ya namna hiyo. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba ajira zinaongezeka na mapato ya hawa wakulima yanaongezeka. Na
Naye mkurugenzi wa maendeleo ya biashara wa PASS Kilo Lusewa amesema umefika wakati muda wa wakulima kutumia fursa za dhamana za fedha zinazotolewa na taasisi hiyo badala ya kulalamika.